Na msomo wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa na hutuzwa pia, au sio? Timu ya taifa Harambee Stars kana kwamba kulikuwa na vuta nikuvuta kidogo na wapeperushaji matangazo wa Azam TV na vyombo vya habari vya humu nchini, lakini sasa mambo yametulia kidogo, kumekuwa na uwiano. Lakini kando na hayo, tuende katika uwanja ambapo timu ya taifa Harambee Stars imefuzu katika mkombo wa nusu fainali baada ya kulaza TZ. Jirani. Kwanza kabisa, je, ni matokeo ambayo pengine yalitarajiwa?
Yalitarajiwa na yanaendana na swali ulilouliza kwamba hii miaka 54 twajivunia nini? Labda kama tutatua taji la CECAFA huenda tukawa na cha kujivunia hasa upande wa kabumbu.
Kivipi wasemaje? Maanake kuna majamaa ambao nawajua wanasema kwamba hii Harambee Stars ibadilishe jina Harambee Stress.
Hata majuzi amekwenda mahakamani Mkenya kutaka jina libadilishwe kutoka Harambee Stars
Kuna jamaa anataka kuja Zilizala atueleze ni kwa nini.
anahisi ni kisirani fulani hilo jina labda, na ni masuala ya sheria na yataangaliwa. Lakini Hassan, unakumbuka kabla ya mchezo tulikuwa tumesema kwamba Tanzania ilikuwa ina nafasi lakini finyu sana, itupige labda mabao zaidi ya 5 na hata ingetolewa, maanake Libya iliweza kuwafunga Zanzibar.
Naam, finyu sana, naam.
Zanzibar walikuwa washafuzu, wanafikiria mchezo wao ujao. Ingawaje huu mchezo nilijua sana nitashinda kwa sababu Kenya nilipoiona Kenya dhidi ya Zanzibar asilimia tulikuwa nayo, lakini mabao, safu ya ushambulizi ilikuwa ina matatizo kama ilivyokuwa siku ya Libya, na Paul Put akasema ndo hatolala kabla ya Tanzania.
Kwani ulikuwa umenunua, ulikuwa umetoa fedha?
Ni kuonesha wachezaji namna kufunga bao. Namna maana ngome inafanya kazi nzuri. Ushapata? Tangu mashindano yameanza hatujafunga bao hata moja.
Naam.
Sasa wasiwasi ni kule mbele.
Kule mbele.
Na baada ya kujeruhiwa kwa Masudi Juma, yule mshambulizi wa Sharks, na mwisho wa siku Vincent Oburu aliweza kufunga lile bao muhimu sana, ingawaje wa Tanzania niliona baada ya mchezo na hata wakati wa half time waliweza kumwandama mwamuzi yule kocha wao akilalama, na unakumbuka hata mechi ya Rwanda alifanya hivyo hivyo.
Oburu, naam.
Lakini alichokisema baada ya mechi ni kwamba wametolewa ndio wa Tanzania bara kwa maana Taifa Stars, lakini sasa wako nyuma ya Zanzibar Heroes ambayo inaendelea na haya mashindano. Na Paul Put amezungumza baada ya mchezo, amewataka Wakenya waje kwa wingi Hasani. Wajua kuna picha zinaendelea kwenye mitandao, watu wanaulizana baina ya uwanja wa Bukhungu Kenya ilipocheza na Rwanda na uwa Machakos Kenya ikicheza na Tanzania, wapi na wapi, kupi na kupi kuna mashabiki.
Naam. Machakos, naam.
Sasa wanaomba labda nusu finali Kisumu, tunasubiri tuone itakuwaje Alhamisi.
Naam.
Kisha walikuwa wanaomba labda hata finali baki huko, lakini naambiwa itakuja Machakos.
Machakos.
Kwa hiyo na mashabiki hao kwa wengi sana. Ulikuwa unazungumzia swala la mashabiki leo kuhudhuria sherehe za Jamhuri, lakini hata hiyo mechi hao kwa wengi sana. Unajua mji wa Machakos ni watu na shughuli zao.
Bana.
Umeona pale akikwambia mimi nikimbie niende.
Niende ng'ambo.
Lakini nafikiri Mungusonya amejitokeza leo, katibu wa CECAFA anasemaje? Angekuwa na uwezo, unajua yeye ni Mkenya, lakini hapa aoneshe uzalendo, yeye ni Msekafa.
CECAFA.
Anasema angekuwa na uwezo angetaja, angewapa Zanzibar kwamba anaonyesha mchezo mzuri sana tena sana.
Taja angelipa, lakini bado huenda
Zanzibar. Wakenya hawajafurahi. Hawajafurahishwa na hiyo kauli. Wanasema anakosa uzalendo, lakini Hasani, ni uzalendo gani na hatuji uwanjani?
hatuji uwanjani. Wakumbuka kuna kauli awali kidogo miaka nafikiri kama mitatu minne, Musonye alifoka kweli, "Kenyans, you don't come to the stadium."
Ilikuwa don't come to watch football. Hassan Chuma is going to the club to watch Arsenal. Na wakati huo nafikiri Kenya wakati wa Twahiri ilikuwa robo finali, hawakuja watu uwanjani Nyayo, na nafikiri Kisumu wana kiu na wanataka kuionyesha CECAFA kwamba mlikosea kuziondoa mechi za makundi hapa Kisumu.
Naam, naam.
Wanapenda mpira kule, watajitokeza na tuna imani kwamba Kenya, mimi na imani itaingia finali, itaifunga Burundi.
Naam, bila shaka. So tuzungumzie nusu fainali. Timu nne zilizosalia, wenyeji Kenya dhidi ya Burundi, kisha mabingwa washikilizi wa taji hili Uganda Cranes dhidi ya kisiwa kile cha Zanzibar.
Burundi, naam.
Uzani, mizani, mambo yakoje?
Makoja ukiangalia wote walipocheza hatua ya makundi, Uganda unajua iliponea hivi chup chup.
Naam.
Ilikuwa inatolewa na Ethiopia, unakumbuka mechi ya mwisho wakasawazisha dakika 87 na ikaishia 1-1. Kwa hiyo walihitajia sare na wachezaji wao wawili walikula kadi nyekundu. Sasa sijui kivipi watakuwa kisaikolojia, watakuwa katika hali nzuri dhidi ya nani? Dhidi ya Zanzibar ambaye ameonyesha mchezo mzuri sana, timu ambayo kwamba ilikuwa imefanya kudharauliwa. Watu walikuwa wanaiona Rwanda, Tanzania, Ethiopia, lakini sasa Uganda wamefuzu.
Naam.
Uganda Zanzibar sana itakuwa mechi nzuri sana, na ukiniuliza binafsi yangu mimi, Uganda alishinda 2015 ndiye bingwa mtetezi.
Mwache mwingine.
Ameshinda mara 14 mashindano haya. Mwangalia Zanzibar yeye naye ajivunie. Mimi nahisi naitakia Zanzibar ipate ushindi.
Kenya dhidi ya Burundi.
Kenya dhidi ya Burundi.
Mimi natakia Kenya.
Itakia Kenya angalau mashindano pia apate uhai kwenye fainali.
Au sio?
Na Kenya Zanzibar kuna kisasi. Walikutana hatua ya makundi wakaenda sare. Kuna kisasi. Na pia hata Kenya Uganda itakuwa mechi nzuri, unajua ujirani na uhasama uliopo baina ya Mkenya na Mganda.
Naam.
Kwa hiyo mechi zote hizi na zinachezwa Kisumu, Hasani, ni vigumu kubashiri, lakini mimi ukiniuliza binafsi yangu fainali ambayo inaweza ikawa tamu zaidi ni Kenya, mwingine jaza wewe.
Kenya. Kwa hivyo mtazamaji, twapumua kidogo, lakini tukirejea tutaangazia tuzo ile ambalo alitoa Mohamed Salah. Je, alipigwa kina nani? Tuzungumze kidogo na pia tutachambua michuano ya ligi ya humu nchini, ligi ya Uingereza kunradhi, maanake kuna waita midweek matches hii leo. Hivyo basi usicheze mbali, na pia tutapitia arafa zenu, sio?